Viongozi wa Azam hawana mpango wa kumwachia Feisal kwenye dirisha kubwa la usajili. Ni maneno ya HANCE RAFAEL ambapo ameweza kutoa tathmini yake kutokana na kile ambacho kinaendelea kunako uga wa michezo, ambapo wakati nikielezwa kwamba Feisal Salum ameweza kumalizana na klabu ya Simba Sport Club. Kwa mujibu wa HANCE RAFAEL, ameona kuna ugumu kidogo ambao unaipa klabu ya Simba kutokana na uongozi wa Azam FC kutokuwa tayari kumwachia mchezaji huyo, ambapo kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Azam FC Zaka Zakazi anadai kwamba wao hawapo tayari kumwachia mchezaji huyo kwa kuwa bado ana mkataba, na kama kuna timu ambayo inawasiliana naye basi hiyo timu wataichukulia hatua zaidi, kwa kuwa mchezaji huyo bado ana mkataba na hakuna timu hapa Tanzania ambayo inaweza kutoa zaidi ya bilioni 1 kumchukua mchezaji huyo. Hivyo kama kuna timu ambayo inamhitaji mchezaji huyo basi waweze kumaliza haya, wasubiri amalize mkataba, alafu akishamaliza mkataba ndipo ambapo watamchukua na yeye ataamua ni wapi kwa kwenda na ni wapi au abaki Azam au aende huko, ila kwa sasa hawezi kwenda Simba wala hawezi kwenda Azam. Kukiwa na tetesi za kudai kwamba klabu ya Simba imekuwa ikijinasibu kwamba ina namba 6 ambaye ni mchezaji haswa hapa Tanzania, ambapo inaelezwa kwamba huenda akawa ni Feisal. Basi safari hii imeweza kuelezwa kwamba kwa mjibu wa HANCE RAFAEL anadai kwamba sofa viongozi wa Azam hawana mpango wa kumwachia Feisal kwenye dirisha kubwa hili la usajili, labda waangalie kwa ajili ya dirisha dogo, ikiwa wamempata kocha ambaye ni Ibenge, ambaye yeye anaamini kabisa kwenye wachezaji wazoefu kuliko wachezaji wa kuwatengeneza. Yani yeye anataka wachezaji ambao tayari wana uzoefu wakubwa na sio kulea vipaji. Yeye hana utaratibu hivyo, itakuwa ni ngumu kuweza kumwachia mchezaji huyo kwa kuwa nao wanamhitaji mchezaji huyo ili aweze kutumika kwenye mashindano ya ndani, lakini hata yale ya nje, yani kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Azam atashiriki pamoja na Singida Black Stars.